Kama Bwana aishivyo, nitaanza somo ninapozungumzia kuishinda zinaa. Ni janga la kimataifa. Andika kwanza, ni janga la kimataifa. It is an international crisis. Zinaa ni janga la kimataifa. It is an international crisis. Sio Kenya, sio Uganda, sio wapi, sio Amerika. Dunia nzima inalia juu ya swala zima la zinaa. Hata niseme kweli, si makanisa mengi utaenda utaambiwa habari ya kuishinda zinaa. Utaambiwa tu toa ubarikiwe, toa sadaka nyingi, mguse Bwana. Utaambiwa utafanikiwa, utaenda Amerika, utasoma sana, si utafanya nini, utaoa, utaolewa. Lakini mambo haya ambayo ni yameharibu jamii yetu, yameharibu wanadamu, hautaambiwa. Lakini hapa nilikuambia ukija sitaficha jambo hata moja. Nimekuwa mlezi wa vijana na niliokoka nikiwa form 2 mwaka 2002. Nimetembea na Mungu miaka zaidi ya 22 sasa. Hili jambo limetesa wanadamu, na familia haisemi ukweli wakati mwingine, na kanisa linaficha kuwaambia watu ukweli, kwa sababu tunaogopa wakati mwingine kwamba tukiambia watu hawatakuja kanisani au watasikia vibaya, kwa sababu ndio tatizo la nchi, ndio tatizo la familia, ndio tatizo la vijana wa sasa, modern generation. Kwa hivyo zinaa nimesema ni janga la kimataifa. Alafu ni ukizungumzia zinaa maana ni dhambi za mwili. Andika, zinaa ni dhambi za mwili. It is sin of the flesh, ni dhambi za mwilini, ni dhambi zinazohusu mwili. Ukisikia ni dhambi inayohusu mwili, maana yake iko karibu sana kwa mwanadamu kuliko dhambi yoyote unayojua. Hiyo iko karibu sana kwa mtu kwa sababu ni dhambi inayohusu mwili. Sasa kabla ya kuendelea, nataka nikuambie kitu kimoja. Dhambi ya zinaa si nafikiri hiyo usiandike, lakini nitakueleza maana baadaye nitaweza kutoa nyaraka zinazoeleza zaidi, kwa sababu kuna nyaraka moja hapa nitawapatia baadaye, lakini kwa sasa nataka niseme dhambi ya zinaa au dhambi ya mwili ina dhambi nyingi sana. Naweza kutaja mojawapo, kama unaweza kuandika, andika dhambi ya zinaa. Ya kwanza unaweza kuandika tamaa ya mwili. Tamaa yenyewe ni dhambi. Tamaa ya mwili, tamaa ya mwili, Pale inapofika mtu anaona mwili unamsumbua, hawezi kutulia, hiyo inaitwa tamaa ya mwili. Alafu kuna tamaa ya macho. Kuna tamaa ya macho. Naposema tamaa ya mwili, mwili unafika mahali unamnyima kijana raha, na sio kijana tu, mpaka wazee. Hii ni dhambi ya watu wengi, watu wote, hakuna mtu anafichwa hii. Mtu anakuwa hatulii kwa sababu mwili unamsumbua. Hiyo inaitwa tamaa ya mwili. Alafu kuna tamaa ya macho. Andika tamaa ya macho, the lust of the eyes, tamaa ya macho. Andika, hiyo ni dhambi. Umeandika tamaa ya macho ni wakati ambapo macho yanakuwa na matamanio mabaya, yaani ukimwangalia msichana hivi unapotea direction. Hii inaonyesha kwamba macho yako yana shida. Na ndio siku hizi sasa hawavai, sijui mtaponea wapi. Shida ni kubwa. Na ndio maana hata kanisani tunakuambia tu kweli hapa. Kama utaamua ubaki usikilize, hapana, ukitoroka uende. Lakini tutakuambia njia ni hii, kwa sababu tumeipita, tunaijua. Tamaa ya macho ni hali ya matamanio mabaya. Mtu hawezi kujizuia kwa habari ya macho, anasema macho hayana pazia. Kwa hivyo mtu akiwa na tamaa ya macho hawezi kujizuia kwa kutazama.
Na hiyo ni ya watu wote, sio lazima tu wavulana ndio wana tamaa ya macho, hata wasichana wana tamaa ya nini? Ya macho. Akiona kijana fulani anachanganyikiwa, anasahau alikuwa anaenda, anasahau alikuwa anaenda Mnashianda, anasahau anaelekea namba 1 kwa sababu amemwona kijana fulani, kumbe ana shida ya macho, lust of the eyes. Na unaweza ukamwona mtu ukaona macho yake unakajua yana tamaa bila yeye kukwambia. Unaangalia tu macho unajua hii ni shida. Na wewe mwenyewe utajua pia. Kila msichana akipita unaenda unaangalia mpaka mwisho. Si mnasikia vijana? Unarudisha tena. Akija mwingine unamchukua, unaenda naye mpaka kwa kuangalia. Ina maana una shida. Kuna kijana mmoja karibu gari limgonge, alikuwa anaangalia msichana, akapotea, akasimama kwa barabara katikati. Gari linakuja pi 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 pi, ameangalia tu msichana, karibu limgonge. Dereva akafunga, akashuka, akamuuliza, wewe unaangalia nini? Hii ni shida ya tamaa ya macho. Kwa hivyo dhambi inaanzia kwenye tamaa, tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Alafu andika uasherati. Nataja tu ili nikufundishe kitu fulani kwa leo. Tutaendelea mpaka Jumamosi pia. Tutaunganisha, sawa? Kila Jumamosi tutakuwa tunafundisha hili somo mpaka liishe. Uasherati umeandika? Hiyo ni zinaa, zinaa aina ya uasherati. Hiyo ina vijana wengi wanafanya uasherati. Taeleza wakati mwingine zaidi ya hapo. Kuna uzinzi au uzinifu. Uzinifu hiyo nayo ni dhambi ya zinaa. Yaani ni dhambi moja lakini ina mambo mengi sana. Huo ni uzinifu. Kuna ukahaba, prostitution. Uasherati ni fornication. Uzinifu adultery. Ukienda nimesema nini? Ukahaba inaitwa prostitution. Prostitution. Yes. Hiyo ni dhambi ya zinaa. Tunaenda kwenye ubakaji, rape. Ubakaji nao ni dhambi ya zinaa pia. Ile wanashika mtu kwa nguvu asipotaka inaitwa ubakaji, rape. Hiyo ambayo ukikamatwa unapelekwa kwa 30 years na mwanafunzi kaona mwenyewe. Hiyo rape inaitwa ubakaji. Alafu kuna bestiality. Bestiality. Bestiality zinaa na wanyama. Unaandika tu zinaa na wanyama. Watu wanalala na wanyama, wanafanya haya matendo na mbwa, wengine wanafanya na ng'ombe, wengine na mbuzi. Kuna mwingine alilala na bata mzinga. Kuna mwingine nilisikia hii side ya huku alichukua bata bukini, wale bata wakubwa, akafanya nao mapenzi. Hawa wanaitwa bestiality. Ina maana una pepo linafanana kama mnyama, una demon inakuwa kama mnyama. Kwa hivyo inakuelekeza uende kwa wanyama, sio watu. Unanielewa? Hiyo inaitwa bestiality, wanalala na wanyama. Kule Uingereza wameenda mbali, wanafuga mbwa, wanaoa mbwa, wanaolewa na mbwa. Kule Uingereza wamefika mbali. Yes, wanaoa mbwa, wanaolewa na mbwa. Unakuta msichana amefuga mbwa na anaishi na yeye na ndio mume wake. Na si kwamba ni mchezo, wanafanya haya mambo. Inaitwa bestiality. Iko dunia sasa hivi nzima, hata Mombasa iko, Nairobi, hata huku Mawe Tatu, ni vile tu hujui ni wapi. Ni vile tu hujafuatilia. Ungependa kufuatilia? Tuache kuendelea. Kwa hivyo hii dhambi imetawala dunia nzima. Alafu kuna zinaa na watu wengi. Andika tu zinaa ya watu wengi. Zinaa na watu wengi. Sasa hii unakuta hata mtu ukimuuliza hii mtoto ya nani hajui. Nilikuwa tu kwenye pombe huko, sijui hata nani alinipa. Maana alikuwa analala na kila mlevi. Alienda tu huko alafu kama analala na walevi, hata hajui ni nani amempa mimba. Hii inaitwa promiscuity, zinaa na watu wengi. Haina namba. Andika promiscuity. Unatafuta spelling, utaenda kutafuta kwenye dictionary. Promiscuity. P R O M U I C, promiscuity.
Basi andika tu zinaa na watu wengi. Hiyo nitakuandikia mahali, au nataka nikuandikie mahali ndio ujue. Nitakuandikia mahali promiscuity, promiscuity. Hiyo ni zinaa na watu wengi. Yaani mtu anakuwa hana utaratibu, ni kila mtu. Mjaluo, Mbukusu, Mtiriki, akija Mkikuyu, yaani hata hajielewi. Inaitwa promiscuity. Kuna masturbation, punyeto. Masturbation. Hii vijana wengi wa kiume wanafanya, tutawaombea wafunguliwe. Hii inaitwa masturbation. Punyeto. Wanajitekelezea zinaa wenyewe. Wenyewe. Anasema sitaki hata msichana, nataka tu mwenyewe nimalize. Na msichana anasema sitaki hata wavulana hao, nataka nimalize hii mambo mwenyewe. Hiyo inaitwa punyeto. Inaua watu wengi sana kiroho. Ukishaanza mambo yale, hakuna kitu kinaenda, hata darasani huwezi kuelewa. Alafu mambo ya pesa usahau kwenye maisha yako. Utakuwa na maisha magumu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho nitakufundisha inafanyaje kazi. Kwenye ulimwengu wa giza kuna demons huwa wanatumwa mtu akianza kufanya vitu vya namna hiyo, na wanakushika ufahamu, wanashika pesa, wanashika kila kitu. Unakuwa huwezi kwenda mahali kwa sababu unafanya vitu ambavyo ni kinyume na utaratibu wa Mungu. Nimesema punyeto, sawa? Masturbation. Wanajitekelezea kutumia vyombo vya sayansi, vyombo vya nyumbani, wengine wana namna hiyo. Hiyo vitu vyote vinaitwa punyeto. Na kuna kitu kinaitwa pia usagaji. Usagaji. Lesbianism. Usagaji inaitwa lesbians. Lesbianism. Hiyo inafanyika na wasichana na wanawake na hata wamama ambao sasa wanasema hatutaki kuolewa na wanaume, tunataka tuwe tunafanya hii mambo sisi wenyewe. Sasa wanashikana wao kwa wao. Hii inaitwa usagaji. Hii imetawala dunia nzima. Kama ulisikia siku si nyingi kabla rais wa Amerika aliyepo kuingia madarakani, kuna rais aliyekuwepo, walikuwa wanaingiza mataifa mengi ya Afrika na wanasema LBK, mnakumbuka eh? LBC sijui QT sijui nini. Hicho kitu walikuwa wanahalalisha watu kuoana wa jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, na wakatangaza sana, wakaitilia mkazo, haina shida. Anayezungumza hivyo sio Mungu, ni shetani, kwa sababu Mungu hakuumba watu wafanye hivyo. Kwa hivyo kuna usagaji, hiyo inaitwa lesbianism. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo kutaja dhambi hizo, maana sijamaliza, ziko karibia 10 na kitu. Kwa hivyo niziache kwanza. Nataka nifundishe jambo fulani, kwa sababu lengo ni kuanza kujifundisha sasa, kama tunajua tunashindaje, si ndio? Lengo ni namna ya kushinda zinaa, kwa sababu kizazi cha sasa hivi, nataka nikuambie mapema, wanafundisha watu kwamba zinaa ni jambo la kawaida. Yaani mtu akifanya tu uasherati, it is normal. Mtu akifanya uzinzi si mambo ya kawaida, si mambo ya wanadamu. Mtu akifanya ukahaba wanakuambia it is normal, hakuna shida. Mtu akilala na mbwa anakuambia haya mambo ya kawaida. Mtu akichukua sijui ng'ombe ni kawaida. Mtu akilala na mbuzi anakuambia haya mambo ni ya kawaida, mbona yanafanyika tu. Nataka nikuambie leo na nikukataze kwa jina la Yesu, sio kawaida. Kizazi hiki kimeharibika. Uanze kunielewa, ndio tunaanza uponyaji, sawa? Sio kama umefikiri ni kawaida watu kufanya punyeto, kama unafikiri ni kawaida watu kufanya uasherati, kama unafikiri ni kawaida watu kufanya ukahaba. Nimekumbushwa nikuambie, na dhambi nyingine ya zinaa ni mavazi ya kikahaba. Kuvaa kama kahaba ni dhambi ya zinaa pia. Andika. Mavazi ya kikahaba nayo ni dhambi ya zinaa. Na inaitwa immoral dressing. Kiingereza ni immoral dressing. Yote hiyo unaona siku hizi wanatembea hawana nguo, wanataka waje kanisani pia wamevaa hivi, pastor waone mapaja kwenye ibada. Sasa Tunaponaje kama na kanisani watu wanavaa wanakuja hawana nguo? Anakwenda kuongea na pastor kifua kiko nje na ni msichana. Tunaponea wapi? Alafu mnataka kusema tusiongee, ni kawaida. Hapa ukijaribu rudi uende kanisa lenu. Tafuta pa kwenda kuabudu, sio hapa, usije hapa ndani. Usiponielewa utakula fimbo. Mimi nakwambia jaribu uone. Ni mdogo hivi lakini nitakucharaza. Leta mchezo kwenye kanisa la Mungu. Imekuwa ni uchafu. Wanakuja wanakaa kwa wachungaji hawana nguo. Pastor anahubiri anaangalia kwenye mabati. Alafu anakuambia ni kawaida. Pastor, it is normal. Which normality? Katika ujinga kama huo. Kuna ukawaida gani katika kizazi ambacho paka wa baba analala na mtoto wake? Maana mtoto anatembea mbele ya baba hana nguo, analala kwenye nyumba za cousins hana nguo, wanalala na cousins. Haya mambo yanafanyika kwa nini? Kwa hivyo tuone kama ni kawaida. Eti wasichana wanatembea mbele za baba zao hawana mavazi, alafu naanza ni kawaida. Takwambia leo na nitasema hivi mpaka siku ninaondoka duniani. Haiwezekani tukalea kizazi ambacho hakina haja na Mungu na mmeharibika. Haiwezekani. Tutawaambia. Hamtaki, tafuteni pa kuambiwa yale mnayoyapenda. Ameniambia wakumbushe kwanza, hujaenda mbali. Na haya mavazi wanavaa haya ni zinaa tupu. Mama amevaa nusu uchi, mtoto naye hana nguo, wote hawavai. Sasa nani atamsaidia mwenzake? Na kanisani wanakuja hivyo hivyo, wanasema usiguse watu, watahama kanisa. Ameni. Au msije kabisa, nitaabudu Mungu mwenyewe. Lazima tuwaambie, na nyinyi vijana muelewe, wanakuja kwenye ghetto zenu, wamevaa vinguo vibaya, eti amekuja kutembelea ni mwanafunzi, na wewe unakubali. Ndio maana mwisho wake unampa mimba, alafu anakuambia chukua, ni mke wako huyu. Unaoa hata una akili. Bwana Yesu asifiwe. Unaoa hauna akili, ufahamu hauna, hujui pa kutafuta pesa, hujui chochote. Umeleta mwanamke ndani, mara anakuambia leta hiki, leta hiki, huna. Mwisho unapiga teke la tumbo, anakufa, unatoroka nje kwa sababu ya zinaa. Walikuwa wanakuja kwenye geto yako hawana nguo. Eti mwanafunzi mwenzangu, wanafunzi wanatembea bila nguo. Ni wapi uliona mwanafunzi mwenye akili anatembea bila nguo? Tutasema iliyo kweli, mwenye kupona aingie uzimani, asione hii njia hapana, kuna upande mwingine. Maamuzi ni yako. Hapa ndio tutaongea ukweli, kwa sababu kanisa nalo limeharibiwa, wachungaji wameteswa, na wakiongea watu wanahama kanisa. Mimi siko hapa kwa sababu ya sadaka. Watu wakihama hata wakiniacha hapa, si Yesu yuko mbinguni, nitamwabudu na yuko hapa ndani. I will worship, nitamwabudu. Na vijana wetu tutawaambia ukweli, kwa sababu mmeishia tu kutafuta mademu wasichana, hamna kitu kingine kwenye maisha. Yaani hauna mpango na maisha. Wewe ni kutafuta tu nani ya mrembo hapa, nani mwenye kiuno, nani mwenye nini. Unazunguka tu kuangalia watu. Mwishowe Mungu tukikwambia hutaki kusikia. Habari za Yesu hataki kusikia. Elimu nayo una uko tu kule mwisho mwisho huko. Hata kule juu haujui kama kuna watu. Wewe uko tu uko unacheza tu na uko chini. You're just failing. Kwa sababu akili zako zimejaa mapenzi wakati una 17 years. Hata wengine hawajafika hapo. Sisi wakati tuko 17 tulikuwa tunasoma Biblia tunaimaliza. Hii Biblia I read it yote nikiwa 18 years. Yote. Unaongea na mimi nakwambia the Bible says. Leo mmejaa muziki, mmejaa mambo ya mataifa. Mko TikTok, mnaangalia tu wanawake wako uchi. What is that? Nataka niseme kitu kimoja uelewe ninapoendelea sasa. Waebrania 12:14. Ukitaka kushinda dhambi ya zinaa, andika Hebrews 12:14. Na unasikia mbali ukiona ni tamu, kimbia haraka uje hapa. Na inaingia mtandaoni, kila kitu kinaeleweka kutoka internet huko. Hey! Tunaponya dunia mchana, sio usiku. Nimesema nini? Hebrews 12:14. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekasirika sana? Mbona mmekasirika sana? Mko sawa? Unakuta kijana form 4 anatafuta mademu.
Mademu, hata mniambie inaitwa nini hiyo? Ndio maana yake nini? What is dem? Si mnaitwanga hivyo? Tell me inamaanisha nini? You don't know? Unaanza kuchekacheka ukiambiwa wakati hujui hata inamaanisha nini. Shinde kwa jina la Yesu. Tutamuua shetani mchana, subiri usiku. Tunamnyonga live kwenye ibada hizi. Pastor, Tunamalizana naye. Unasikia? Ukitaka kushinda zinaa imeandikwa ni kwenye Hebrews 12:14. Imeandikwa nini? Pursue peace with every man and live a holy life. For without it no one will see God. Kiswahili, tafuteni amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Ukitaka kushinda zinaa, one, andika, lazima uelewe Mungu alimuumba mwanadamu ili aishi maisha safi. Maisha, hujanielewa vizuri, eh? Nirudie. God created man that he may live a clean life. Kwa lugha nyingine, a holy life. Mungu alimuumba mwanadamu ili aishi maisha matakatifu. That is what God created. Now, ukitaka kushinda zinaa mpaka uone Mungu aliyekuumba anataka nini? Kwa sababu ukienda na matakwa yako utajitetea. Mbona nasikia tamaa? Mbona naona mwili umeanza kubadilika, wasichana hao na wavulana? Mbona nasikia hivi? Ukifuata mambo yako na biology utapata shida sana. Lakini ukisikia mawazo ya Mungu na usome na uelewe Mungu anataka nini, uponyaji utaanza kupatikana, kwa sababu mawazo ya Mungu yatakusaidia kuamua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitumia akili zako utasikia kuna adolescence, ndio? Wanakuambia kuna puberty. Si mnaelewa? Au hamjasoma biology hiyo? Nyinyi hamjafika huko. Wewe umeshasoma wewe. Hallelujah. Watakwambia sijui kuna nini, kuna hii change, kuna hii change, kuna hii change. Sasa utachanganyikiwa sababu change, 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 change. Unakuwa hivyo, unakuwa hivyo, mara mara. Sasa ukiyafuata hayo na akili zako na mwili, hii damu ya zinaa itakufagia kwa sababu hautapata msaada. Ila ukianza kuwaza Mungu anatakaje, maana ukijiona hapo ujue kuna muumbaji, there is a creator. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona hapo ujue kuna nini? Kuna muumbaji aliye juu yako, aliye juu ya baba yako na mama yako, yuko juu zaidi ya vitu vyote. Wanasema hakuna kitu kilichoumbwa isipokuwa kwa njia yake, na vyote viliumbwa kwa ajili yake, na wanasema vimefungamanishwa pamoja katika yeye ambaye ni kichwa cha kanisa, yaani Yesu Kristo. Kwa hivyo umeumbwa na kuna anayetawala juu yako, lazima ujue. Ukianza kuangalia aliye juu utapata msaada, kwa sababu utajua mawazo yake, nia yake, anataka nini, uponyaji utapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza kuangalia mwili na mambo yake na sayansi na teknology siku hizi, kila mtu na simu kubwa kama plate. Kila mtu ana scratch, anaangalia TikTok, wako kwenye pornography, wako. Yaani ukiangalia mambo ya dunia hii huwezi kutoka kwenye zinaa. Lakini ukianza kutazama Mungu aliyekuumba na ujue yupo muumbaji, haukujiumba. Na mama yako na baba yako wametumika tu kukuleta duniani, ni mlango tu wa kupitisha. Wao hawakukuumba. Aliyeruhusu mbegu yako ingie katika uzazi na mimba itungwe anaitwa Jehova Yawe, anaitwa Mungu mtakatifu wa Israeli, anaitwa Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Kwa sababu yeye ndiye aliruhusu uumbwe na mimba yako isiharibiwe, uzaliwe, uishi. Unatakiwa umwangalie yeye aliyeanzisha uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuwaza, anawaza nini, anataka nini, anafikiria nini. Ukianza kuwaza hivyo, utaanza kukaribia kutaka kujua namna ya kusaidiwa, utapata msaada. Kwa hivyo watu wote ambao wanamkimbia Mungu wakidhani watashinda zinaa kwa akili, wanaanguka vibaya. Na ndio maana zinaa imelamba koo zote, familia imemaliza. Ni kwa sababu watu walitoka kwa Mungu wakadhani wanaweza kutumia hata elimu yao kushinda roho ya zinaa.
Yesu asifiwe. Hii mnanielewa kweli? Mungu alisema watu wawe watakatifu, waishi maisha safi. Kwa lugha rahisi, nirudi tu kwenye zinaa direct, sitaki kwenda mbali maana nakimbia na muda wangu. Sasa tukukae muda mrefu hapa, hapana. Nataka uelewe kitu ambacho utaenda kukifanyia kazi. Jumamosi ijayo tena tunafika. Tutakuwa tunamega kidogo kidogo. Hatutaki tule tupate shida. Pole pole. Hivi sikiliza. Ukishaanza kuona Mungu anawaza nini, anafikiria nini, anataka nini katika asili ya mwanadamu. Mungu alipoumba jinsia, mtu mke na mtu mme, unisikilize vizuri. Yeye ndiye aliumba. Shetani haumbi watu. Na ndiye anaongoza watu kwenye zinaa wakati hajaumba. Mshamba tu wa duniani hapa. Haujanielewa nimesema nini? Hakwenda shule. Kama angeenda shule asingefukuzwa mbinguni. Kwa maana yake alishindwa hata kuishi na Mungu. Kaambiwa pumba, toka hapa, akashuka duniani. Anatesa watu wote. Leo nielewa. Kwa hivyo unamfuata mshamba ambaye yeye kazi yake ilikwisha na anasubiri hukumu ya mwisho. Maana alipotoka juu akavuruga dunia, ameiletea ukahaba, ameiletea my God. Haya mambo yote ni ameleta yule adui wa haki baada ya kupingwa na kuzuiliwa asikae mbinguni. Na wewe unamfuata wakati unajua hajaenda shule na wewe hujaenda shule. Ai, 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 ai. Jesus Christ. Na unajua unajiita msomi. Msomi unafanya uasherati. Pumba. Msomi uko kwa wasichana tu. Eti nina degree. Degree umepata kwa wasichana. Ndio umesoma. Eti wewe mwanaume. Mwanaume wasichana wamekumaliza. Huna hata nguvu yoyote. Alafu unasema mimi mwanaume. Mwanaume ni nani? Yesu ndio mwanaume. Alishinda mauti, wewe umeshinda nini? Alishinda mauti, wewe umeshinda kitu gani? Alafu unasema mimi mwanaume, eti mimi ndio msichana, mimi ni mwanamke. Wapi? Nisikilize. Utaanza kuwaza Mungu alipoumba mtu mke na mume, alifuata mstari huo mbele yake, male female, akaandika marriage. Umenielewa? Umenielewa? Sawa? Male female, hakuandika adultery, hakuweka hapo wafanye uasherati, wafanye ukahaba, walale na wanyama, sijui kuna ile kuna dhambi nyingine amkuandika, iandike hapo mbele, inaitwa dhambi ya machukizo. Ile unasikia cousin wanazini na cousin, sawa? Watu wa damu moja, yani brother and sister, hiyo inaitwa dhambi ya machukizo. Zinaa ya machukizo, zinaa ya machukizo. Kwa lugha nyingine ya Kiswahili, Kiingereza inaitwa nini? Incest, incest, incest. Hamjawahi kusikia hiyo? Kijana amempa dada yake mimba, wametoa. Hii inaitwa nini? Incest. Na unajua wanafanya hivyo kwa nini? Wanalala mahali pamoja, na wasichana siku hizi hawavai, na wao vijana wanatamaa, hawataki habari ya Yesu. Lazima hii dhambi ifanyike. Nimekuambia introduction yake. Umenielewa? They are walking naked, sleeping, walking everywhere naked. Na vijana wako hapo, na wao hawana Mungu na wanatamaa. Hawajui wewe ni mdogo wao, huyu ni brother and sister, wanalala pamoja. Wanasikia alimpa mimba ikatoka, ikatolewa. Au kwa makabila mengine akizaa mtoto mnakwenda mnatupa mbali pasipo mtu na mtupe na pesa. Si ndio? Huyu ametikisa kichwa anajua. Kwa Watiriki sijui wanafanya nini. Alikula mdogo wake. Hii ni dhambi inatokea kwa sababu watu wamekataa Mungu. Ukikutana nao barabarani wanakuambia wapo, lakini hawataki habari za Mungu. Alafu unamchukua your sister. Foolish. Alafu unasema wewe ni mtu. Usiongee hapa, mimi ndio nahubiri tu, pastor pekee yake. Yesu ni Bwana. Akaumba nini? Female, male. Si aliumba? Alianzia Adam, alafu akaumba Eve, alafu mbele akaweka marriage. Hii vitu wanafanya wanadamu sio mpango wa Mungu. Umeelewa nimesema nini? Si ndio? Hiyo umeandika hapo yote sio mapenzi ya nani? So ukianza kujua Mungu alipoumba jinsia alikuwa ana akili. Wewe usimzidi Mungu. Alikuwa na akili kwamba nikishaumba hii kazi yake ni kwenye marriage. Hii uko form 4, form 1, form 2, unatafuta boyfriend, girlfriend, sio unataka kujaribu kama wewe ni mwanaume. Yaani mpaka hapo umevaa hiyo suruali hujui wewe ni mwanaume. You want to go and try where? Foolishness.
Stupidity. Yes. Kuna mtu ameelewa. So umeelewa? Yaani wewe mpaka umevaa hivyo, huwezi kujua wewe ni mwanaume. Mpaka utry where. Naenda kujaribu nione kama ni mwanaume. Pumba, una akili. Si umevaa suruali, that is. Si unaanza kumea ndevu, kwani wewe ni nani? Kwa sababu unataka ujaribu ujue wewe ni nani. Hujasoma. Yeah. Yaani mpaka hapa unavaa hivi, mpaka hapa kifua kinakuwa hivi. Ujue wewe ni lady, ujue wewe ni woman, unataka ujaribu nini? Nataka nione kama mimi ni lady kwa kwenda kujaribu. Jaribu wapi? Sio hivi inaonyesha kwamba unaona mimi niko flat, wewe imekaa hivi. Ina maana you are a woman, huwezi kwenda kuuliza watu au jaribu watu. Jinga, unawaua tu. Aliniambia zinaa, vitu vingine ni ujinga, wala shetani hayupo. Ni ujinga tu wa watu. Unaanza kuishi maisha ya mbwa duniani. Ni kwa sababu unaelekeza mambo ya ujinga ujinga. Kuna msichana mmoja aliniambia alienda kujaribu mara ya kwanza. Sema kuna kujaribu mara ya kwanza. Jesus Christ of Nazareth. Woo! Watumishi wa Mungu tunaona mambo na tunasikia mambo. Anaenda kujaribu mara ya kwanza. Unajaribu nini? Eti mimi mara ya kwanza ndio nini? Wewe unaenda kujaribu nini? Kwani wewe hujajua wewe ni mwanamke? Ati anaenda kujaribu. Siku amejaribu alikuwa class 7. Akapata pregnancy siku hiyo. Mimba ikatungwa. Baada ya siku anaanza kukohoa, anaanza kutapika. Oh my God. Kumbe kujaribu ndio kupatikana. Sasa nikamuuliza ulikuwa unajaribu nini? Sasa tumeona majibu. Ukijaribu inaitika. Imekukubali. Sasa akaanza na shule from akusoma mpaka leo analea mtoto. Wazazi walisema sio umekuwa mkubwa, toka hapa. Unatusumbua sumbua, umekuwa mkubwa, unatutukana hapa. Enda, si umekuwa mkubwa, go away. Mzazi anakuambia go, si ndio? Asipokuambia yeye sio mzazi. Akwambia go, ujifunze. Uende huko uzunguke urudi. Kwa sababu tunapoambiwa kwa Mungu tunajifanya tunajua sana. Tunaelewa mno. Mpaka unamzidi mama akili. Anakuambia msichana, hii njia unapita, we kijana, hii style umeanza. Vijana ndugu zako hao walikuwa hivi. Alafu unasema hey, mama acha, mimi sio hao. Haujaona wakijibu wazazi. Sijui kama wewe umeshawahi kujibu. Hata mwalimu anakuangalia anasema please, be concerned with your studies. Angalia masomo yako. Achana na mambo mingi. Maana ni kusoma unapata wasichana mpaka parade. Mbona hamsemi amen? Hamjanielewa nimesemaje? Maana mpaka parade unapata wasichana. Parade ile ya asubuhi. Anakuambia wewe kijana soma, acha hii tabia. Maana anajua jinsia iliumbwa, lakini iliumbwa kwa ajili ya ndoa, nothing else. Kwa hivyo ukianza kujua hivyo, unaanza kutafuta sasa, kama ndio hivi, Mungu nashindaje nikae kwako? Nikae kwako ili nisiishi maisha ambayo wanaishi watu. Ili nisije nikafa HIV kama wanakufa wengine. Sawa? Tunaelewana kweli? Nisije nikapata gonorrhea na syphilis na mambo mengine. Nisije nikakosa heshima kwenye mtaa kwa sababu nimekuwa kahaba. Yaani kila mwanaume ananipa pesa na mpa mwili. Nisije nikawa kwenye tabia ya watu wa aina hii. Mungu, nafanyaje nikae kwako? Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuishinda nini? Zinaa. Unawaza mawazo ya nani? Ya Mungu. Unatazama Mungu anavyotaka, anavyoona. Utaanza kupata msaada kwa sababu kila anayetaka kumpendeza Mungu, Mungu atamsaidia. Jesus, I love you. Hapo ndio umenielewa, sawa? Kila anayetaka kumpendeza nani? Mungu atamsaidia. Mimi nimepita ujana wangu straight. Niliokoka nikiwa form 2. The year 2002. Nilikuwa na 14 years. Nilisoma speed sana. Nikiwa Kivayo Boys High School. Na nilipoanza mwendo wa wokovu, Mungu akaniambia, unakoenda ni mbali, una kazi nzuri ya kufanya, mataifa wapate kupona. Achana na wasichana. Hata usiposema amen, mimi nasema aliniambia, pamoja na kwamba imeandikwa. Na nikafunga mlango, kavuka kufuli. Nikasema sitaki kusikia watu. Kwa saa hii nataka niangalie masomo na kuna kitu Mungu anataka niwasaidie. Hata sasa hivi sinasaidia watu. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anataka nifanye, niachane na hivi skirt, hizi mini skirt. Hivi niachane na hivi tu. Niangalie ambako ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hapa, sikiliza hapa, achana na nje. Nitafunga mlango ili msiangalie nje. Au unaonaje? Akaniambia una hatima ya kutimiza, achana na wasichana.
Na nilimsikia Mungu right, na nikasema hai for good, nikapiga about turn, nikaenda upande wa Yesu, nikapiga mwendo, nikamaliza form 4 Kibawe Boys High School, nikaja hapa Mawe Tatu, nikahubiri hapo Pentecost Assemblies of God Mawe Tatu, unasikia hapo, nikamaliza safari yangu, nikaenda Eldoret, nikamaliza Eldoret. Mungu akaniambia haitoshi Kenya, nenda Tanzania. Nikaenda Tanzania, nimekaa zaidi ya miaka 15 nikihubiri Injili, na nimerudi na hubiri Injili. Hujanielewa mpaka hapo, hujanielewa mpaka hapo. Na nilifika 35 years ndio nikaoa. Sasa fikiria huu mwendo wa miaka yote nilikuwa naishije. Ukikaa na Yesu hiyo ni miaka kama mmoja tu. Haujanielewa, ungesema amen. Yaani hiyo ni kama mwaka mmoja. Hakuna kitu hapo. Kama anasema miaka 1000 ni siku ngapi? Siku moja kwa Mungu, sawa? Sasa na miaka 35 ni kitu gani? Sijui ni kitu gani sasa. Kwa hivyo Mungu ukianza kumwangalia anakukamata kwanza, anashika ufahamu, anashika moyo. Ukitaka kwenda ameushika, ukitaka kwenda ameshika. Kwa hivyo utaenda tu vizuri vizuri, unapita 18, 23, unaenda. Na ndio maana mpaka sasa hapa nikitaka kufundisha msichana yeyote au kijana wa kiume mambo ya mahusiano, naanzia 23 years. Kama hujafika nikuone shule. Hata msiposema amen, hiyo ni juu yenu. Tafuta kanisa lingine wa kufundisha ukiwa 13. Nimewaambia, si umekuja hapa mpaka ufike 23 ndio nianze kufundisha habari ya relationships. Kama unajiingiza potea mwenyewe. Hamjasema amen. Eti naambiwa I love you. Kwani I love you ni kitu kigeni sana? Watu waliambiana zamani, hata ujinga. Waliambiana zamani, Suleiman alikuwa na watu 1000, sawa? Kwa hivyo hii ni old age system. Huwezi kusema eti ni kitu kipya. Niliambiwa I love you. Love you ndio what? Nieleze ina maana gani? Mimi ungeniambia na kuambia acha ujinga na kutandika na makofi. Nimenyamaza sana. Sijui shida imeanza au mko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaanza kuwaza, kama Mungu aliumba female and male biology, anakuambia next inaitwa sio sex, inaitwa marriage. Na ndani ya marriage ndio kuna nini? Sex. Sasa hii yote wanafanya watu hapa, punyeto, usagaji, sijui ubakaji, ulawiti. Oh, amkuandika hiyo ulawiti, homosexuality. Naendelea kukumbuka nyingi ni nyingi. Homosexuality ile wanaume wanageuzana wao kwa wao. Hey, behind inaitwa homosexuality. Ndio siku hizi wanaitetea Amerika, homo. Hamjasikia homo? Huyu jamani homo. Hamjasikia hivi vitu? Mpaka kwenye primary imeingia kwenye shule zetu hizi. Hamjasikia hivi? Mpaka wengine wamekamatwa kwa sababu wanalala na wanafunzi vijana wa kiume na ni wanaume. Wanaharibu watu. Inaitwa homosexuality, ulawiti. Hey! Nirudi hapa. Kwa hivyo unaelewa Mungu amesema baada ya kuumba jinsia aliumba nini? Ndoa. So anything in between, kila kinachofanyika katikati ya haya kabla ya ndoa, all inaitwa zinaa. Na Mungu hakumuumba mwanadamu aishi maisha machafu. Maana zinaa ni maisha machafu. Write it, zinaa ni maisha machafu. Sexual morality is a dirty life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msikasirike sana, unacheka kidogo angalau tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia ni kawaida. Hii mambo kawaida, wewe unaongea nini? Mwishowe hata hakuna uwepo wa Mungu, hakuna miujiza siku hizi, hakuna maajabu. Watu wametengeneza dini yao. Mimi ni mshiriki wa kanisa. Hauna Mungu, wewe ni ushiriki nini? Alafu tunatengeneza dini ya watu ambao wanakwenda jehanamu tu, kwa sababu hata Mungu hawana. Vijana wakija kanisani wanakuja kuangalia msichana gani amevaa vizuri nichukue. Hawakuja kwa Yesu. Na wasichana nao wanafikiri hawa waliokuja kanisani wameokoka, kumbe amevaa koti tu, ni mbwa mwitu amekuja kazini. Anakudanganya, I love you. Oh, okay, you love me. Unaanza kupotea. Kumbe ni mbwa mwitu anasema I love you. Haya mambo yametokea kanisani kwa sababu na wasichana nao hawaji kumtafuta Mungu, wamekuja kujipanga. Hapa utaambiana kila kitu. Uchafu, zinaa ni nini? Ni uchafu. It's dirty.
Ndoa Mungu hana shida nayo, lakini ukianza kufanya zinaa, you are dirty, ni mchafu. Nani amesha kuona mbwa? Mbwa wa kike, a female dog, akitaka kuzaa anafanya nini? Yaani sio kwamba amepata mimba au akitaka kupata mimba anafanyaje? Naomba unieleze bwana, usijafanya hujui. Niambie bwana. Mbwa akitaka kupata mimba, mbwa wa kike anafanya nini? Sema, nirudie nyuma yangu, sema anatafuta wanaume wengi. Sasa unataka kujifanya wewe hujui, kwani hujawahi kuona mbwa hapa? Sasa mtoto mweusi mwingine red, yaani anatafuta, yaani utasikia huu huu, ameinua mdudu. Mbwa watakuja kutoka Sango, wengine mapera, wengine wanakuja wanajaa, eti mtu mmoja tu anataka kupata mimba. Hii ndio inaitwa uchafu. Na ukianza kuishi zinaa unakuwa kama mbwa. Ndio maana ukianza kuota unacheza na mbwa kwenye usingizi, mara anakushika, mara anakung'ata, mara anakufanyia hivi. Sio siku nyingi utaanza kufanya zinaa. Ndoto hizo zinaonyesha unaenda mahali. Na utaanza kulala na wanaume, utaanza kutafuta wanawake, maana mbwa ni ishara ya zinaa kwenye ndoto na uchawi, vitu viwili. Kwa hivyo nyinyi mnaota eti nacheza na mbwa, nimecheza na kambwa kazungu. Maana yake kuna warembo weupe watakumaliza. Jesus Christ of Nazareth. Why? Na wale wanajua mmefanya hiyo. Ukishaota tu wanaanza kutafuta tena kwa nguvu na huwezi kuwazuia, maana yule mbwa mlikuwa naye haukumfukuza, ulimchezea mkaruka mpaka ukamweka hapa. Ina maana zinaa umeikubali. Wangapi nimeshaota hiyo ndoto? Samahani, subiri kwanza, tuache kwanza, tuache. Mtaanza kulia. Sema kumbe nilikamatwa zamani. Pastor, nifanyeje? Utapona kwa jina la Yesu. Yes. Na ukiona mbwa amekufukuza, alafu akaruka, akakushika, akauma. Kama hutoamka uombe kwa jina la Yesu na ufute ile sumu kwa damu ya Yesu. Ameingiza roho ya zinaa. Hata kama itafanya kazi leo, kuna muda itakuzidi. Haya. Kwa hivyo ndoto za mbwa kemea kwa jina la Yesu. Tena uombe vizuri. Ukishindwa kuomba njoo hapa uombewe, sawa? Wekewa mikono tunafuta hiyo. Mimi ninajua haya mambo kwa sababu nimetoka kwenye ujana. Na mimi ni kijana au ni mzee? Good. Ningesema mimi ni mzee ningekutoa nje. Hallelujah. Yes, kuna mtu anaanza kuelewa hivi hizi ndoto za nini? Na utaona unaanza, kama ni msichana utaanza kuvaa mavazi fulani. Utaanza kusikia tamaa na unasikia kama ai nitapita mwaka huu kweli. Yaani unasikia kama sitapita, unakaribia kuanguka. Na ukianza unaenda jumla hivyo. Unaenda unaogelea huko, kumbe ni mbwa alifanya kazi yako. Haya. Kwa hivyo tunawafundisha ili muokolewe, kwa sababu ya dhambi imeharibu mataifa. Sikiliza. Ukiishi maisha ya zinaa ni sawa na mbwa, nimesema anatafuta wanaume wote kijiji kizima. Mpaka unauliza na huyu ni wa wapi huyu mbwa? Yaani mpaka unauliza na huyu ni wa wapi? Hata hujui anatoka wapi. Mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine mnene, mwingine wote, wengine wagonjwa wamekuja wote. Fikiria mpaka na wagonjwa wanakuja siku hiyo. Na wanataka apate mimba kwa wagonjwa. Zinaa ni uchafu. Umeelewa nimesema nini? Yaani ukianza kuishi maisha ya zinaa ni uchafu. Unasikia mtumishi wa Mungu? Ukianza kushikashika wanawake na sasa hivi ni uchafu. Kwanza mikono inakuwa chafu. Hata ukishika vitabu hivi inagoma. Unakuwa tunapata alama za huko huko. Kwa sababu ni mchafu. Kila ukishika kitu kinaharibika. Na ndio maana Yusufu, mke wa Potifa alipomkaribia akasema, Yusuf, lala nami. Alisema, siwezi kutenda dhambi ya namna hii nikamkosa Mungu wangu. Lakini hiyo sio kuu. Kuna kitu Yusufu alikizuia. Yusufu alikuwa awe mkuu, na alijua hatima yake ni kuwa mtu mkubwa sana. Unanielewa kweli? Na hatima yake haikuwa kwenye kusoma kwake. Unisikilize vizuri, sijasema usisome, soma, lakini hatima zote za wanadamu ziko ndani ya Mungu aliyewaumba. Ungesema amen. Usifikiri kuwa mkubwa ni kuwa umesoma sana. Na sijasema usisome. Hapa tumesema umekosea sana PhD. Yaani tunataka PhD, that's where we are going. Lakini sasa kusoma haifanyi ionekane mtu amefanikiwa sana. Ila kuwa na Mungu inaonyesha ndio mafanikio kamili.
Ya mwanadamu. Mbona hamjasema amen? Ndio njia nakufundisha. Kama una njia nyingine utajifunza kwa wengine. Mimi hapa sifundishi njia nyingine. Na ndio maana kuna wasomi wamesoma wakajenga miji mawe tatu. Sisemi vibaya, unielewe, sawa? Wakaanza nyumba zao, familia, mwishowe akachukuliwa na kakahaba Eldoret, kembamba kama sindano, kamemtoa nyumbani, kamempeleka town, pesa zimeisha. Hamjaelewa nimesema nini? Kwa hivyo kusoma sio shida, ila kuwa na Mungu ndio faida ya maisha, ndio mafanikio kamili. Kuwa na mahusiano na yeye aliyekuumba, haya ndio yanaitwa mafanikio kamili. Na ndio maana watu hutoroka kwa Mungu wakasoma, sawa. Wametoroka kwa Mungu waoe, waolewe, sawa. Wametoroka kwa Mungu wapate mali, sawa. Lakini wakitaka kufa wanasema leteni pastor aombe. Hamjanielewa nimesema nini? Kwa sababu wamegundua mwisho, kumbe hii njia ilikuwa fake, ilikuwa mbaya. Tungeanzia kwa Mungu tumalizie kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema zinaa ni nini? Ni uchafu. Vijana, usifurahie kwenda kushikashika wanawake unafikiri ndio raha. Hakuna kitu hapo. You are spoiling your life. Mikono yenyewe tu inakuwa chafu. Kuna vitu utashika maishani mwako haviendi. Angalia maisha ya watu ndio utaelewa. Kama unaanza kushikashika wanawake, you go nowhere. Yusufu alijua nikimshika huyu mwanamke kesi imeharibika kwa Mungu na mambo yote yataharibika, kwa sababu Misri, nisikilize, nisikilize vizuri, sawa? Misri Yusufu alipelekwa na Mungu. Kwa hivyo angeanza kushika mke wa mtu angeharibiwa mambo yake yote. Kwa hivyo akasema hey, hey, siwezi. Mwanamke akamkaribia akashika shati hii. Yusufu akasema hujaenda shule. Akavuta hii akatoa, anashangaa mtu huyo. Akaenda akawa ameokoka na dhambi ya kuharibu hatima yake. Maana kuna mahali unaenda na mwanadamu hata kupeleka, ni Mungu tu. Ai, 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 ai. Umenielewa? There is a place you are going. Nobody will take you. Hata mwalimu hawezi kupeleka. Atakufundisha utapita. Lakini kuna mahali Mungu alipanga, hakuna peleka ya mtu isipokuwa Mungu amempeleka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana zinaa itaanza kuchezea. Shika shika wanawake. Tena huyu naye ni mama anakuchekea. Huyu naye mwana kasichana kanafanyaje? Unaanza kuharibu maisha yako. Na nini hao? Kila mtu anakuambia I love you. Sasa nani I love you? Nani ni nani? Na huko tu unaitika, unaitika. Mwisho unafuata mtu kumbe jambazi. Wengine wameishi na laana za ukoo. Unabeba kila kitu cha kwao unapeleka kwenu. Ni kwa sababu zinaa ni uchafu. Usifikiri ni kitu kizuri. Ukianza kuwa na hayo mawazo, at least utaanza kusema sina haja na zinaa. I have nothing to do with the life of a dog. Sina muda. Umenielewa? Utaanza kuona hakuna haja kuishi maisha ya mbwa. Na ndio maana badala yake zinaa ukianza kuifanya utafikiri ni sawa. Utaenda utakuta magonjwa, wengine wanapata mimba, unaleta mtoto nyumbani, baba yake hawezi kuhudumia tena, unaanza kuteseka wewe. Si mnaelewa? Na nyinyi mnaelewa eh? Wanakuambia huyu mtoto pamoja na kwamba unaenda university, wewe unaleta school fees ya mtoto. Wewe unafundisha, unasomeshwa na wewe unatakiwa usomeshe. So unakuta unalipa mara mbili. Sasa kama usingekuwa na hiyo, usingelipa peke yako. Na ungetafuta ka nyumba nzuri, maisha mazuri town ukaanza, alafu baadaye uoe. Lakini kwa sababu ulianza kucheza na wanawake, umekuwa mchafu kwenye maisha yako. Na mkumbuke, sawa? Watoto wanaozaliwa kwa namna hiyo hawana dhambi. Dhambi ni yako wewe. Yeye hana shida. Wewe ndio mwenye shida. Kwa sababu aliyemleta ni wewe, na wewe ndio mwenye shida. Hii dhambi sio ya mtoto, ni ya kwako. Mbona unahangaika na binti? Bwana Yesu asifiwe. Mnapenda niendelee kidogo au niache kabisa? Vizazi vyetu vimeharibiwa na zinaa. Na kanisani mkija wanawaambia Mungu anaangalia moyo. Haya mambo mengine pastor usiongelee, hayo sio ya hapa. Mimi nitakwambia. Nataka watu wapone. Na mimi nataka niende mbinguni siku Yesu akirudi mimi naenda. Maana sitakudanganya, nitakwambia ukweli.
Na ninachokihubiri nimekiishi na kiishi mpaka leo. Ili kanisa mwiko mkubwa ni zina, ukiileta hapa na kuondoa. Nakwambia hapa hatujaja hilo. Tafuta mahali wanafanyia, sio hapa. Tunamtaka Mungu. Mmesikia wasichana? Kama hujafika 23 nisikusikie unaniambia mtumishi nifundishe relationship, nitakutoa. Usiniambie habari hizo. Na kama wasichana wanatakiwa wafundishwe hivyo, wewe angalau 24 tuendelee, sawa? Angalau utaanza kuuliza mtumishi about relationships ni nini? Maana unakuta mtu yuko 18 years ana girlfriends watatu tayari. Sasa huyu unamfundishaje? Can you imagine? Kizazi hiki ambacho utafundishaje mtu aelewe? Unaanza kumwambia A, B, C, D wakati alisoma shuleni. Na hao wote amewaambia nitawaoa. Can you imagine? Demonic. Alafu unafika mbele unatafuta mwingine, unafukuza wote hao. Mwisho wake ni laana. Ukienda kuishi maisha ya aini kwa sababu kuna watu wanalia. Hii ni kesi ya mahusiano. Mmenielewa? Mmenielewa? Nitakufundisha ukija zaidi ya ibada, ukija peke yako useme nakuja mtumishi, mimi nitakunyoroshea kuliko hapo. Nitakupa mifano mpaka utaelewa ni kweli. Na ndio maisha ya watu wengi yameshikwa. Kwa sababu watu wanalia nyuma yao. Unanielewa kweli? Watu wanafanya nini? Wanalia, na watu wakilia machozi yao yanarudi kwako. Ulinifanyia hivi, ulifanya hivi. Unafikiri rahisi? Zinaa ni uchafu. Zinaa ni laana. Yaani ukianza kuishi zinaa unaleta laana kwenye maisha yako. Of course utaniuliza laana namna gani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Baba mmoja, nikisema baba mmoja maana yake amani, alimchukua msichana form 2, form akampa mimba. Akampa nini? Na mnajua nikisema napatia na mimba sio kwa mkono, ina maana walifanya zinaa. Na msichana, of course, wasichana wa siku hizi mnajua wengi sasa hata hawataki habari ya Yesu. Wanakuja kanisani, hata wengine wanaimba kwaya tu, hawataki habari ya Mungu. Kuna mmoja alikuja hapa akaanza kucheza keyboard, akacheza akacheza, akaenda. Mara nyingine akaja. Sasa siku ile amekuja nikasema, amesimama hapa anacheza, nikatoka pale kwenye kiti nikasema ni saa ya maombi. Alitoka hapa kama mshale. Nikasema wa hii ndio wanaitwa waimbaji. Jesus. Mimi usilete mchezo hapa. Mimi najua waimbaji na mimi ni mwimbaji. Eti mimi sio mwimbaji. Tena sana. Usiniletee mchezo. Najua waimbaji ni akina nani. Na wajua hata duniani kuna watu najua hao wanamwimbia Mungu. Kuna wengine hapana. Maombi hutaki, neno hutaki, unamwimbia nani wewe? Who are you singing to? Akamchukua, si nikwambia, akampa mimba. Hakujua ni laana imeingia kwenye maisha yake na familia yake. Sikiliza kilichoendelea. Sasa maanake alipompa mimba, wakaambia wazazi wao, wakamwambia, hii ni yako? Mpira ule wewe umeweka? Haya, chukua. Wakampa. Maanake msichana akaacha shule hivyo, kaishia hapo. Akaanza kuishi naye manake kama mke. Umenielewa? Umenielewa vijana? Nataka nikufundishe laana inaingiaje kupitia zinaa. Akaishi, akazaa mtoto wa kwanza. Huyo aliyempa mimba akawa msichana. Umeona ilivyokaa? Huyu ni msichana amemzaa nani? Kile alichokifanya, alimchukua form 3. Form 2. Sasa msichana wake akasoma vizuri, anapita mitihani, yani ukiingia shule unasikia ni material hiyo. Ameenda. Alipofika tu form 3 ni naye akaenda kujaribu kwa wanaume, naye aone kama ni mwanamke, kama nilivyokuambia. Kosa ambalo baba yake alifanya, akamtoa mama yake shuleni, na huyu naye akafanya na mwanaume, naye akatolewa shuleni. Inaitwa laana. So utafanya vitu vingine, utaona vimefutika, havina shida, ila kwenye maisha yako vitajirudia. Utakapokumbuka utasema hii ni mbegu nilipanda mimi. Na makosa makubwa watu hawakumbuki hii mchezo nilifanya mwenyewe. Nisikilize. Sasa Unajua baba amekuwa mzee akasahau yeye ndiye alimtoa mama shule. Umenielewa? Akamshika msichana. Twende mpaka kwa pastor. Kapeleka mpaka kanisani. Yaani huwezi kuamini pastor, pastor. Ay, Jesus Christ, pastor. Yaani huyu ameniharibia sifa. Mtaa mzima watu hawanielewi. Alafu mimi nimelipa pesa yote shule. Angalia tumbo limefura. Yaani baba amesahau yeye ndio profesa, afadhali hata huyu. Mbona msemi amen? Au mtaki niongee ukweli kabisa? Mungu atusaidie. Mtarudi tena au ndio mtasema hakuna kurudi? Mtampa jibu huyo Mr. ataniambia kama mtarudi tena. Hai! Pastor akamwambia mzee, tulia, acha makelele kwenye ofisi yangu. Hii ni ofisi sio ya kelele. Uje kwa utaratibu, ongea pole pole nikusikilize. Unapiga kelele na kulia nini? Akamuuliza swali la kwanza la profesa. Kuna swali la mwalimu wa secondary na kuna swali la akikupa profesa swali unajibu unafikiria mara tano. Akamwambia wewe, huyo mke unaye, ile mama wa huyu ulimpataje? Akamuuliza ulimpata? Unafikiri alijibu nini? Akasema nilimpeleka ghetto akiwa anatoka shule. Nikampeleka wapi? Ghetto. Tukamalizana. Akapata mimba. Aha. Aliendelea na shule? Hapana. Okay. Akamuuliza swali la pili. Kwa hivyo wewe mzee na huyu mtoto nani mwenye dhambi? Baba anajibu nini? Akainama. Usiseme, akainama akachoka magoti akacheza hivi. Akasema we, na kweli kuna watumishi wa Mungu. Na bila shaka mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema, unasemaje? Wewe ndio profesa wa dhambi. Wewe ulimtoa mama shule. Na huyu msichana hata yeye amejaribu, at least amevuka form 2. Kwa hivyo yeye ni mwenye akili kukuzidi, maana alikamatwa form 3, wewe ulikamatwa form 2 kapeka mimba. Na hii sasa hata afadhali yeye. Kwa hivyo mwenye kutubu wa kwanza ni wewe. Mzee kainama akasema sasa kama ni kutubu kwa namna hii, Pastor, naomba nimuombe msichana wangu msamaha, msichana wangu nisamehe, hii roho ni yangu. Haya mateso ni mimi nimekuletea. Kwa sababu ulichokifanya umeimprove tu kidogo dhambi yangu, umeimprove ukaifanya form 3, ila mimi nilifanya muda fulani. Utafanya zinaa lakini itazaa nini? Laana. Na ndio maana watu wengi sasa hawana mwelekeo. Kuna wengine mpaka wanatoroka kuishi mawe tatu, wanaenda kuishi kwingine, maana shida imewakuta. Huyu msichana analia, huyu msichana analia, inabidi atoroke area. Na ukitoroka, hujatoroka dhambi, umeenda nayo, maana iko ndani yako. Sawa? Unaenda Kericho, unaipeleka huko huko. Ukienda Uganda, utarudi umekufa, watakuzika huko huko kwetu, utazikwa huko. Lakini dhambi itakufuata tu mahali unaenda. Dawa ni kurudi kwa Mungu. Haleluya. Na kumwambia Mungu nisamehe, nitakase, sitaki kuishi maisha machafu. Nimesema zinaa ni nini? Ni chafu. Zinaa ni la, umeandika? Yes, sexual sin is a curse. Nataka niende mahali nimalize, ili kipindi kisiwe kirefu, usianze kusema mtumishi anahubiri sana, sitarudi tena. Mtumishi wa Mungu, unaonaje? Tutaendelea kusikiliza? Inapendeza. Na unaweza gundua hata wewe unaweza kuwa na tatizo, lakini sio wewe ulifanya hii kazi, sawa? Kuna watu walitangulia kuharibu njia. Tunapofika hapo hatuwezi kuwarushia mshale, tunarudi kwa Mungu. Tusamehe, tutakase na uniondoe kwenye kizazi cha uchafu. Inawezekana. Mimi nilimwambia Mungu, watu wa kwetu na wajua maisha ya watu waliishi mpaka jina ambalo mimi nimeitwa, alikuwa na wake wengi, nisikwambia wangapi. Mimi anaitwa jina langu, alikuwa na wanawake wengi. Sasa nikasema nimezaliwa kwenye viuno vyao, nisipokuja kwa Mungu na mimi nitafagia barabara. Form 1 nimeshatafuta girlfriend. Si niliwaambia ushuhuda wangu? Mbona hamjasema, hamjaelewa nimesemaje? Form 1 nilikuwa nimeshatafuta girlfriend nikiwa Kibayo Boys High School.
Mungu akaniokoa form 2, nikamfukuza girlfriend. Maisha yangu yakawa safi. Why? Mbona hamjasema amen au huamini? Nilitimua. Kasema nimeokoka na nimegundua huko kwetu watu walikuwa wanafanya huu mchezo na maisha yakaenda upside down. Siwezi kurudi katika mchezo. Bwana nisaidie, nitakase, nioshe. Akanisafisha na akaniambia usikaribia wanawake tena nao. Na nikafunga mkataba mpaka nitakapooa ndio nitajua kuna wanawake. Nilisafiri safari ya kumtumikia Mungu mpaka 35 years ndio nikafunga ndoa. Bila kucheza mchezo na wanawake. Inaitwa msaada wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zinaa ni nini? Ukianza kuwa na mawazo kwamba si sawa kuishi maisha ya uchafu, utashinda. Zinaa ni uchafu, zinaa ni laana. Usifikiri dunia imefika hapa kwa sababu ilitaka kufika. Mpaka sasa hivi watu wote ukiangalia hii barabara, nilikuwa naangalia wakati tulikuwa na conference hapa, wewe haukuwa hapa, kulikuwa na conference hapa December yote 24th mpaka tarehe 1. Walikuwa wanapita hapa wasichana wa area hii na wa wapi, hakuna hata nguo wengine wanavaa. Nikasema ndio tumefika hapa kwa sababu roho ya zinaa iko juu sana kuliko mambo yote. Wanataka mpaka waje kanisani wakiwa hivi. Ukiwaambia habari za Mungu wanakuona kama wewe umechoka na maisha. Eti unaambia habari za Jesus, habari za Jesus wewe. Za nini? Yaani anakuona kama umepotea njia. Lakini neno la Mungu linasema neno la msalaba hili ni upuzi kwa watu wanaopotea, bali ni nguvu kwa wanaookolewa. Nataka nikuachie mambo mawili leo unapomaliza. Anza kutengeneza mawazo ya kuidharau zinaa. Unanielewa? Nimetumia maneno gani? Kuidharau. Just look down upon it. Kwa nini niishi maisha machafu? What is it for? Idharau tu, 1, 2, uichukie. 3, anza kutamani kuishi maisha safi, clean life. Of course tunapoendelea nitafika mahali, na nimeandika kitabu kuhusu somo hili. Ni mwandishi wa vitabu, nimeandika kitabu kuhusu kushinda zinaa. Kina page karibu 200. Nitakufundisha faida za kuto kujichafua na wanawake na wanaume mwisho wa somo. Na nitakupa mifano ya Biblia na ya watu ambao hata kwenye Biblia hawapo, lakini wapo kwenye maisha haya. Namna Mungu anafanya nao kazi huwezi kuwafananisha na kila mtu. Kwa sababu usafi una faida kuliko uchafu. Si mnaelewa? Usafi una faida kuliko wewe. Unaonaje usioge 1 month? Na nataka kutoa tu mfano wa uchafu. 1 month hakuna kuoga. Niambie, what will happen? Okay, na unaonaje ukioga kila siku? How do you feel? Watu wachana na watu, how do you feel? Hata harufu tu yenyewe fresh. You feel wewe mwenyewe, mtu hajakwambia you feel I'm fresh. Ukiwa umechoka ukaoga unasikiaje? Fresh. Kwa maana uchafu unafanya uwe mtu ambaye ni mzito. Yaani kila kitu kinakuwa kizito kwenye maisha. Ni kwa sababu ya uchafu. Na zinaa ina uchafu, hujaona, inamfunga mtu. Nilikutana na msichana mmoja chuo cha Butimba kule Mwanza, Tanzania. Yeye alikuwa anawalipa wavulana pesa ili wafanye mapenzi. Anawalipa yeye, sio wanamlipa. Umewahi kusikia hiyo? Sasa yani yeye anawalipa. Umeelewa? Yani anawapa pesa alafu aliposikia nahubiri hii habari ya kuishinda zinaa, ilikuwa ni 2 weeks conference chuo cha walimu Butimba Mwanza. Akaambiwa na watu, nendeni mumwambie mtumishi wa Mungu anahubiri vizuri, lakini mimi siwezi kuacha zinaa. Hamjasikia nimesemaje? Unajua kwa nini alisema hivyo? Amekuwa mchafu mpaka uchafu umemzidi. Anasikia hawezi kutoka, hawezi. Ni kwa sababu ya uchafu alionao. Zinaa inakufanya uwe mchafu. Wewe utafikiri wewe ni mzuri kwa kuwa unafanya hayo, lakini there's nothing. Kwanza nitawafundisha na wasichana, it is more bad to you than hao unaona. Nitakufundisha kiroho na physically. Mbaya sana. Nitakufundisha sio leo. Uchafu huu Utaubeba kwa generations. Ulisikia huyo mzee niliyekwambia ushuhuda wake, si ndio? Ilikwenda mpaka vizazi. Ikamshika msichana, anakwenda anasoma, akili ziko vizuri, lakini kuna kitu kinasema pamoja na kusoma nitakukamata, na kiko ndani yake. Kwa hivyo zinaa inakuwa ndani ya, haiwi nje. Usiseme hii inatoka nje. Hii vitu mnaanza kufanya inakuwa ndani ya mtu. Ndio maana mtoto anazaliwa mzuri, si ndio? Anacheza, anaongea, ni mtii, mzuri. Akianza tu kufika miaka fulani, hii inabadilika, unaona tu anaanza kuchange. Sasa utasema imetoka mahali? Imetoka mahali? Hii iko ndani yake. Asipoenda kwa Mungu atakaswe na akubali kwamba sitaishi maisha machafu tena. Amue. Hii kitu haitoki, inakuwa ndani ya mtu. Zinaa haiko nje, iko ndani ya, na ndio maana inafanyika ndani ya mwili. Yaani dhambi pekee ambayo inafanyika ndani ya mwili ni zinaa. Zingine zote ziko nje. Mtu anaiba nje, lakini hiyo iko ndani na inazaliwa ndani, iko ndani. Unasikia tu mtoto 14 years prostitute. Ameanzia wapi prostitution? Kuna msichana mmoja nimekuta Tanzania, alitoka kwao akiwa na 13 years. Wakati nimekutana naye yuko 20 years, namuuliza kwenu ni wapi, anasema nilitoka kwetu zamani na wakati wanajiuza kama prostitute. Namuuliza miaka hii yote hawajui uko wapi, hata hawajui mimi nilikoenda, niko tu hapa najiuza. Nikamwambia sasa maisha yako yataishia hapa, utazikwa vibaya, okoka utoke hapa urudi. Akampokea Yesu, alikuwa anatoka Singida Tanzania, mkoa ya Kati. Nikamwambia ukishaokoka na wapigia wachungaji simu, utoke hapa uende. Akasema sawa mtumishi wa Mungu, mimi naokoka. Alipookoka tu nikampeleka kanisani akaombewa, nikapiga simu akarudishwa kwao. Na mjasema amen. Ulitaka arudi wapi? Sasa hana mahali, anarudi wapi? Atarudi kwenye ukahaba, si ndio? Kwa hivyo arudi kwao, awaambie nipo hai, alafu aanze maisha tena. Kama ni kuuza mboga na nini sawa, lakini sio mwili. Tumeelewana? Zinaa ni uchafu. Na nitakufundisha mpaka practical life kwamba watu wanaofanya zinaa, kuna vitu vinaweza kuanza vizuri. Tunasikia kijana, lakini shetani akajua unakoenda ni pazuri, akaanza kuleta wasichana so that ushike uanze mambo mengine. Unapotea mstari, mambo yanakwama, unachelewa maisha yako. Na wote waliopita hiyo njia wamechelewa. Bwana Yesu awabariki. Decide. Na vijana wa kiume, si mnajua niko hapa siku zote, sawa? Look for time tuongee, sawa? Tukae tu, nitakueleza zaidi hapo. I'll explain things. Sijui ni vile hamjajua. Tutaongea. I'll tell you this thing is spiritual na ni kweli imetesa dunia nzima. Hata unakotoka, si unaona mwenyewe, is a problem. Hakuna familia ambayo haina shida hii, sawa? Hata kwetu ilikuwepo na ipo. Na tunaizungumza wazi kwa sababu Mungu ametusaidia. Lazima watu waelewe. Hatuogopi kusema hivi kwa sababu no. Hakuna mahali kuna malaika. Umenielewa? Everywhere dunia imegongwa. America ndio usiseme habari yake. Huko mnataka kwenda, huko ndio afadhali huko kwetu sasa. Huko ni kawaida mpaka wanabadilisha jinsia, eh? Anazaliwa ni mwanamsichana, anafika mahali anakwenda kwenye operation, anabadilishwa awe mwanaume. It is imekuwa mbaya na ni zinaa tu ile ile. Mpaka watu wanafika wanasema sitaki kuwa mwanamke, nataka nibadilishe niwe mwanaume. Na wanaenda kufanya operation, wanameza dawa, wanachoma sindano. Ni mambo ya kutisha. Ni kwa sababu zinaa imetawala kizazi hiki kuliko vitu vyote. Na Yesu alisemaje? Hiki ni kizazi cha zinaa. Yaani dhambi itakayotawala dunia kwa sasa inaitwa zinaa. Ndio maana takriban karibu kila watu hawataki kuvaa, hasa wanawake. Yesu atusaidie. Decide well from today. Amua vizuri kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utoke hapa na mawazo. Zinaa umeelezwa. Hii kitu unafikiri ikoje? Hii si safi. It is bad. It's unclean. Ni uchafu. Number 2. Dharau zinaa, dharau. Kuna mchungaji mmoja alinifurahisha sana. Alipokuwa kijana alifanya maamuzi ya wao ni Wakuria. Kuna kabila moja inaitwa Wakuria. Wako mpakani huko. Alisema tu neno moja, akasema ni ujinga kulala na wanawake, ni ujinga mpaka nitakapokuwa mtu mkubwa nioe. Na unajua hakuna msichana alimkaribia mpaka alipokuja kuoa. Naye akampata msichana ambaye hakujichanganya kama yeye, maisha yakaenda.
Nataka kusemaje? Kuna watu wanaamua kwa sababu ni ujinga. Hakuna kitu kizuri katika hayo. I tell you. Namaliza. Idharau sana zinaa, ichukie, alafu fanya maamuzi ya kuishi maisha clean. Sema tu mimi mikono yangu haishiki mwanamke mpaka nitakapooa. Sawa? Na kwa wakati sahihi soma, jiendeleze, pata kazi, jijengee, fanya mambo mengi. Hii ni vitu vya kawaida mno. Achana na hii mambo. Alafu utafika mbele utafanya maamuzi. Na tukiwepo tutakushangilia, sawa? Tutakufuata tuseme heshima kwako. Hatuwezi kumpa heshima kahaba. Hey. Tunampa heshima mtu ambaye amejitunza, anajua anaenda wapi. Sasa unanielewa kweli? Hatuwezi kumpa mtu heshima mtu asiyejiheshimu. Never. Hata mimi, hata Mungu mwenyewe anasema nitawaheshimu watakaonitumikia. Si imeandikwa? Nitawaheshimu watakaonitumikia. Sio kila mtu anaheshimiwa na Mungu. Ukiona niko hapa naongea, Mungu ameniheshimu. Sawa? Inaitwa kuheshimiwa. La sivyo nisingeongea hapa. Na lakini nimekuambia niliamua tangu form 2, sawa? Ili heshima iwepo kwa kumtumikia. Kuna mahali tulianzia na Mungu. Na wewe anza na nani? Na Mungu. Decide a day where you will change the history of your life. Basi hata kama utakosa pesa katika zinaa usifanye mchezo. Yes. Na naamini watu wa aina hiyo Mungu hawanyimi vitu, atawapa. God blesses them that follow him. Daudi anasema nilikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiombaomba, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na watoto wake kuombaomba mkate barabara. Kwa hivyo unaweza kuta watoto wanaomba chakula, wanalala njaa, kumbe shida ilikuwa ni zinaa. Baba yao aliwazaa akatoroka, si ndio? Kwa hivyo kwa sababu sio mwenye haki, watoto wanaomba nini? Mkate. Ila kama angewazaa kwenye ndoa, angewasomesha, si ndio? Angewafundisha, angekaa nao, akitoka kazi anawaletea mkate. Kwa hivyo hawaombi mkate. Umeelewa ninachokisema? Kwa hivyo mtu akimfuata Mungu, Mungu atajua namna ya kufanya ili awalishe na kuwanywesha. Lakini ukijiharibu, hata hao unaowazaa wataanza kuombaomba chakula. Kwani haijafanyika? Haujaona kwenye vijiji, si ndio? Inatokea kwa sababu kuna watu walileta watu duniani wametoroka. Nataka kumaliza niseme, fanya maamuzi. Decide only once, hii njia nitafuata. Hakuna uzuri kwenye zinaa, uchafu, amua ni sitaishi haya maisha. I want to follow Jesus and God will help you. Tusimame mbele za Bwana. Click kwenye red button pale ya chini, red button ya chini, click tu kidogo. Gusa tu. Click.